James Charles Nahwanga Osogo ameaga dunia. Osogo ndiye pekee aliyekuwa hai miongoni mwa mawaziri ambao walihudumu katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Alichaguliwa kuwa mbunge wa Ruambwa mwaka 1963 na hapo akawa naibu waziri wa kilimo katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta kati ya mwaka wa 64 na baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano kati ya mwaka wa 66 hadi 69. Osogo alihudumu kama waziri wa viwanda, akahudumu kama waziri wa serikali za mitaa, waziri wa afya, waziri wa masuala ya kigeni kabla ya kuhudumu kama waziri wa mifugo. Akiwa waziri wa kilimo, Osogo atakumbukwa sana kwa mchango wake katika kubuniwa kwa viwanda kama vile Rivatex, Pan Paper Mills, viwanda vya sukari vya Mumias na Chemelil, na hatimaye Osogo alibwagwa mwaka 2002 na mbunge wa sasa Raphael Wanjala. James Osogo amefariki katika hospitali ya Aga Khan Kisumu akiwa na umri wa miaka 93. Naam.